Alislamu dinu lilmi walmarifa, hii Uislamu ni dini ya elimu na ni dini ya mtu anatakiwa awe maarifa, amjue Allah, amjue Mtume, ajue ahkamu za kisheria. Huu Uislamu katika neema zake unataka watu wasome, unataka watu wajue dini yao kwa elimu, waabudu kwa dalili. Wakana awwalu ma nazala min kalami llahi azza wa jalla ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqa linsana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbuka alakram, soma kile ulichotakiwa kusoma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi allama bilqalami, ambaye amekufundisheni nyinyi wanadamu kupitia kalamu mambo mengi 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 mengi. Allama linsana ma lam ya'lam, amemfundisha Allah mwanadamu asiye. Wa hadha dalilun wadhihun ala anna alislama dinu lilmi, hii ni dalili ya wazi kabisa ya kuonyesha Uislamu ni dini ya elimu. Huwa dinu lmusawati baina albashar, dini ya sawa ambayo imewaweka watu sawa katika viumbe. Hii ndiyo dini ya Uislamu ambayo imegeukia wapi? Inamnyanyua mtu. Kwa nini? Kwa uchamungu wake, si kwa kabila lake, wala si kwa rangi yake, wala si kwa taifa lake. Mtume akiwaambia dauha fa innaha mumtinna, acheni ukabila kwani ni uvundo unanuka. Leo ni watu wangapi gharama ya ukabila imewagharimu? Ni watu wangapi gharama ya rangi imewagharimu? Ni watu wangapi leo imemnyanyua dini hii yule anayemcha Mwenyezi Mungu vilivyo? Tujifahiri na Uislamu. Alislamu dinu lfadilati wa makarimi lakhlaq, Uislamu ni dini ambayo ya wema na tabia njema. Ahibatu fillah, yambai alaina, inatutaka sana sisi an naftakhira bilislam, tujifakhiri kwa Uislamu, la bil ansabi, si kwa nasaba, wala bitawaifi, wala kwa mataifa, wala bilqabaili, wala kwa makabila huko, la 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 thumma la wallah.
MahaaSin TV, pata kujua wema wa Uislamu.